Mheshimiwa Mwenyekiti, yafuatayo sasa ni utaratibu wa wagombea, fomu yenye utaratibu wa uteuzi wa wagombea kiti cha rais na makamu wa rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, wagombea kiti cha rais na makamu wa rais wa chama cha NRA Mahona Leopold Lucas na Ali K Hamisi wametimiza sifa na masharti ya uteuzi kama ifuatavyo. Fomu za uteuzi zimejazwa kwa ukamilifu kwa idadi inayotakiwa. Wagombea wametoa tamko la kuwa wanazo sifa za kugombea. Katibu mkuu wa chama ametoa uthibitisho wa kuwateua wagombea. Wagombea wamedhaminiwa na wapiga kura kutoka mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo miwili ya Tanzania Zanzibar. Wasimamizi wa uchaguzi wamethibitisha majina ya wadhamini. Wagombea wametoa tamko mbele ya jaji wa Mahakama Kuu kuthibitisha kwamba wanazo sifa za kuteuliwa. Wagombea wamewasilisha stakabadhi ya malipo ya dhamana ya shilingi milioni 1. Wagombea wamewasilisha nakala 4 za picha kwa kila mgombea. Wagombea wametoa tamko la kutekeleza na kuheshimu maadili ya uchaguzi ya mwaka 2020 katika fomu namba 10.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi, baada ya kuwa imejiridhisha kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais waliopendekezwa na chama cha NRA wametimiza masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya pili, ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza a mpaka e na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 a mpaka a za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisoma pamoja na vifungu vya 30, 32, 33 na 34 vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 37 kanuni ndogo ya 6 ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka huu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawateua ndugu Mahona Leopold Lucas kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndugu Ali Hamis Hassan kuwa mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya NRA. Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawapongeza sana wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais kupitia tiketi ya NRA.